Before even our kids get to live a life kuona mamangu alichopitia, I think sisi kama wazazi ama sisi watu ambao tunapendana na wakubwa na watu wanatuangalia, I think it's time mtu akaweza kujisimamia mwenyewe kwanza.
Mm. Kabisa.
Ndio mtu akaweza kujisimamia kuona this is wrong, siwezi tena kuendelea hapa, ama this is right. Ubovu ni kwamba tunaonaga mabaya halafu tunayaacha.
Mm.
Ona tu hii ni red flag kabisa, alafu from the beginning alafu tunakuwa tunaziacha, tuna expect huyo mtu atabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunaishi na watu ambao hawezi kubadilika kwa siku moja, hawezi kubadilika hata kwa miaka 2.
Mm.
He or she is gonna take some time kubadilika, na awe ana solid reasons kwa nini anataka kubadilika, na sio kwa sababu I want to be kwenye hii ndoa, sio kwa sababu I want kulea watoto wangu pamoja na huyu mwanaume au na huyu mwanamke.
Mm. Hard at it. Mm. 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 Mm.
Is fully ya kwamba I understand I am hurting my wife, my girlfriend, my husband, and I want to change.
Mm. Mm.
Hiyo ndo njia pekee ataleta amani nyumbani na furaha nyumbani, na mtapendana kwa dhati, watoto waone.
Kuna wengine they don't see that. They see like they're very perfect.
Tofauti asipoona hiyo, akiona ya kwamba kila kitu is all about him or her, kwamba mimi ndo naweza, mimi ndo hivi.
Mm. Mm.
Hakuna mtaalamu wa mapenzi.
Hakunaga.
Hakuna.
Wanajifanya tu mitandaoni huko kwenye ma TV au let's say kwenye ma novels wanaandika.
Hakuna mtaalamu. Even me nafundisha mahusiano ya ndoa, lakini ukimuuliza mpenzi wangu eka eka zangu, yeye mwenyewe anaweza akwambia huyo ni pasua.
Mm.
Lovey dovey.